Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tayari imeshazima laini za simu takribani milioni 3 kwa awamu mbili, huku wakitarajia kumaliza zoezi hilo kwa awamu ya tatu kwa laini zaidi ya milioni 15 zilizosalia ambazo hazijasajiliwa kwa alama ya vidole, huku tayari wameshaagiza kampuni za simu kuanza mchakato wa kubaini waliojisajili simu zao kwa kupitia kwa watu wengine kwa vitambulisho au namba za NIDA. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma TCRA Frederick Ntobi amemweleza hayo mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Kwa awamu zote mbili za kwanza kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27 sasa hivi zimezimwa laini zipatazo milioni 3 laki saba mia na sitini na tisa elfu mia moja themanini na saba mpaka sasa hivi. Laini zilizobakia ni milioni 15 laki mbili themanini na mbili elfu mia nne na kumi. Na kuanzia jana tarehe 27 zoezi limeanza, na hili zoezi litakwenda mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Kwa hiyo sasa hivi watu wa huduma wanaendelea na shughuli ya kwenda nayo taratibu.
Kuna wale ambao wamesajili laini zao za simu kwa kutumia namba ya NIDA, lakini amemsajilia na mtu mwingine. Watu hao wameshaanza kuwabaini.
Tunajaribu kuambia watu wa huduma waanze kupitia nini zao. Wakati wanazima vile vile wanaangalia utaratibu gani mzuri utakaofaa ili tuweze kuhakikisha kwamba hata hao na wana nani. Na labda tu niwaeleze tu wananchi kwamba kutumia namba ya NIDA ya mtu mwingine kusajilia laini yako na lenyewe ni kosa.
Kuna watu ambao tayari wana namba za NIDA na wamesajili, lakini wamefungiwa kwenye zoezi hili la kufungia laini za simu ambao hawajasajili. Kama TCRA imebaini tatizo ni nini?
Taasisi ambayo inatoa uthibitisho, inafanya verification ya hizi kadi za NIDA ni NIDA wenyewe. Na sisi tunachowashauri mara nyingi, kama ukiona kadi yako au namba yako ina matatizo, naenda NIDA.